Nipe macho nione, macho he, nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho nione, macho he, nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho, nipe macho nione, macho, macho he, nipe macho, nipe macho nione, macho, sawa sawa. Yesu nipe macho, nipe macho nione, macho ya roho, macho he, nipe macho, nipe macho nione, sawa sawa. Saidie macho ya ndani nione kama uonavyo wewe. Saidie macho ya ndani nione mitego ya movu. Nimekukimbilia wewe Bwana.
Wow. Tulikuwa Ufunuo ngapi? Tatu ngapi tulifika? Tatu tatu. Pastor, tuendelee pale. Tujitahidi leo tufike hata kwenye 10. Tufike hata kwenye 10 kwa kasi. Tuende kasi kidogo, tufike hata kwenye 10 ili kesho tutembee kwenye 11 mpaka 22. Twende.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi watu
Kwa hiyo tunakumbuka kwamba tumesema sisi wana wa mchana haji kwetu kama mwivi. Kwa hiyo swala la Yesu kuja kama mwivi halipo kwa kila mtu. Si kama nimeongea sana. Swala ya Yesu kuja kama mwivi haliko katika kwa kila mtu. Lipo kwa wana wa giza, wana wa usiku, ambao wenyewe wanalalaga. Wakilala anakuja. Lakini wana wa nuru, wana wa mchana hawalali. Wao muda wote wanakesha. Kwa hiyo Kristo haji kwao kama mwivi. Anakuja kwa utaratibu. Mwambie jirani yako, kwa utaratibu.
kwa utaratibu.
Yeah. Kwa kawaida nyumbani akija mtu kwa utaratibu anakujaje? Ha? Anatoa, anafanyaje? Amekuja tu. Wewe ndio amekuja, ndio amekuja nyumbani. Ndio ameshafika. Nini kinatokea? Anafanya nini? Anafanya nini? Kwa sababu gani anagonga hodi? Ni utaratibu. Afiki tu yuko ndani. Sasa ya mjambo. Akifika tu. Halo? Dakika chache tunazoenda tutaona. Tuendelee.
Lakini unayo majina machache katika Sardi watu wasiotia mavazi yao chafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wanastahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Mimi nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hile ambalo Roho aiambia mataifa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye hufunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi na sio, bali wasema uongo.
Tazama Wayahudi, endelea. Ni Wayahudi.
Tazama, nitawafanya wale kusujudu mbele ya miguu yako,
Waje, waje, waje.
Nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujulia.
Halo, saa ya kuharibiwa. Halo, nami nitakulinda. Sikiliza haya maneno ya Yesu. Atamlinda yule anayeshinda atoke katika saa ya kufanya nini?
Kujaribiwa.
Ya kuharibiwa. Mkumbuke tulivyoanza, tumeanza na Mathayo 24, tunazungumza habari ya kuharibu hekalu, si ndio? Anasema haya mambo ya kuharibu yatakuwa lini? Amen. Tuendelee.
Iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote.
Iliyo tayari. Halo? Iliyo tayari?
Iliyo ulimwengu wote.
Iliyo tayari?
Kuajilia ulimwengu wote.
Sijaelewa kama umeelewa hichi kinachosemwa. Iliyo tayari kuujilia Iliyo tayari kuujilia upi?
ulimwengu wote.
Haya ni maneno Yesu anawaambia wanafunzi wake. Anawaambia wanafunzi wake kupitia Yohana. Anawaambia hali ya uharibifu huu iko tayari kuujilia ulimwengu wote. Ni miaka 1950 na kitu iliyopita anazungumza hicho. Iko tayari kuujilia ulimwengu wote. Ulimwengu upi? Nitakusomea kitu kimoja kidogo alafu tunaendelea. Nimesema tunadonoa kidogo alafu tunaendelea. Hebu nenda kwa Warumi 10. Warumi 10. Nataka usome, naomba nisomee kuanzia mstari wa 16, twende hapo juu.
Lakini sio wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, hawakusikia?
Wao hawakusikia?
Naam, wamesikia.
Wamesikia. Halo? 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 Naam, wamesikia. Wamesikia nini? The gospel, si ndio? Endelea kusoma hapo.
Sauti yao imeenea duniani mote.
Ukisoma kwenye Mathayo anasema mstabike sana, maana habari hizi inabidi kwanza zihubiriwe dunia nzima, ndipo mwisho utakapokuja. Mmeshasikia hicho kitu? Lakini sikiliza hichi anachosema hapa kwenye Warumi. Anasema habari hizi zimehubiriwa wapi?
Zimeenea duniani mote.
Zimeenea ulimwenguni. Ulimwengu upi? Maana hapo ndio tatizo. Ukisikia bwana injili lazima ihubiriwe ulimwengu wote, kwetu kule Misigiri au haijafika injili, kwa hiyo mwisho hauwezi kuja. Hapo unaongelewa ulimwengu fulani, sio ulimwengu unaojua wewe. Ulimwengu unaoongelewa hapo ambao injili inatakiwa ihubiriwe kote, sio hii unayojua wewe. Upo ulimwengu ambao unazungumziwa hapo, ambao Paulo anawaandikia Warumi, anasema injili sasa hivi imehubiriwa ulimwenguni kote, wote wameshasikia. Sijui nimeongea sana. Ukisoma vizuri utaangalia kwenye Wakorintho wa kwanza. Hebu soma pale. Nimesema tunasoma Ufunuo, lakini kila kipengele tunachosoma Ufunuo kinatuleta kwenye epistles, kwenye nini, kuchambua chambua, afu tunarudi kule kule. Wakorintho wa kwanza. Soma kuanzia Wakorintho wa kwanza 2, soma kuanzia mstari wa 6. Nataka uone kitu fulani.
Lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii.
Halo? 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 Haya maneno Paulo anawaambia Wakorintho. Anawaambia lakini sio hekima ya dunia. Kuna dunia fulani anaiongelea, lakini sio hekima ya dunia.
Wala ya hao wanaoitawala dunia hii.
Halo? Wala ya hao wanaoitawala dunia
wanaobatilika.
Halo?
Bali twanena hekima ya Mungu Katika siri ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja.
Halo? Wenye kuitawala ipi?
dunia hii
Dunia ipi? Wenye kuitawala dunia hii hawaijui hiyo hekima hata.
mmoja.
Aha, endelea hapo sasa, nataka niwajue hawa wanaozungumza wenye kuitawala ni kina nani na hiyo dunia ni ipi. Endelea.
Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
Kama wangalijua Halo? Halo? Wakuu wa dunia hii wangalijua hii hekima tunayoisema, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Sasa hawa wakuu wa dunia hii walikuwa kina nani? Kina nani walimsulubisha Kristo? Mafarisayo. Anasema wao ndio walikuwa wakuu wa ile dunia. Unanielewa? Kwa hiyo tunaongelea dunia fulani ambayo ilikuwa inakaliwa na Mafarisayo na Wayahudi. Ndio maana wanasema injili hii imekwisha kuhubiriwa ulimwenguni mote. Ni miaka 1900 na kitu iliyopita Paulo anazungumza hicho. Anathibitisha kwamba injili imekwisha kuhubiriwa ulimwenguni kote. Imekwisha kuhubiriwa ulimwenguni kote. Wenye kuitawala dunia hii, dunia ipi? Dunia ya Wayahudi. Wangalimjua au wangaliifahamu hii hekima, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Halo? Nimetaka tuelewe kila neno linalozungumzwa kwenye Ufunuo. Ndio maana nawaleta huku na tuendelee kwenye Ufunuo.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka kamwe humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya
Halo. Endelea. Miss.
ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa.
Nasikie. Mpaka sasa hivi sijasikia mbinguni. Ila nasikia kwamba ukishinda utafanywa kuwa nguzo. Hivi ngoja nikwambie, unaiona hii? Unaiona hii? Hii ni nini? Sasa tuchukue kitu. Si unaona nguzo hii na hii nguzo hii, eh? Tuzipige hizi. Hizi sasa hivi tukizipiga nini kitatokea? Nyumba itatokea, itafanya nini? Itashuka, si ndio? Kwa nini itashuka nyumba? Kati hizi ni nguzo tu. Kwa sababu hizi ndio nyumba. Halo? Kwa sababu hizi ndizo, hii ndio nyumba. Nguzo ndio nyumba. Wanasema yeye atakayeshinda nitamfanya awe nguzo katika nyumba ya Mungu wangu. Yaani nitamfanya awe nyumba ya Mungu. Je, hamjui nyinyi kwamba ndio hekalu la Bwana? Au hamjasoma hayo maneno nyinyi? Ukishinda unafanywa kuwa hekalu. Unafanywa kuwa nguzo. Amen? Amen? Na nitampa jina jipya la ule mji mpya wa Yerusalemu. Amen? Zote hizo ni ahadi. Sijasikia mbinguni bado. Halo? Yaani nataka watu waishi sana vizuri kabisa hapa duniani. Maana Wakristo kwa kusubiri mbinguni. Mmezidi. Mbinguni, mbinguni. Mpaka sasa hivi sijasikia mbinguni. Tuendelee. 14.
Yeah. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika.
Halo? Tumeshawahi kusoma wakati fulani habari ya ubaridi na moto. Eh? Anaongea habari ya neema na torati. Anaongea habari ya neema na torati. Anasema ni mara mia nije tu nikute kwamba wewe ni baridi au nije tu nikute wewe ni moto. Lakini ukivichanganya ukawa vuguvugu, mimi nitakutapika. Anaongelea habari ya Warumi, Musa anaposema maana iko haki ipatikanayo kwa sheria, kwa torati, lakini ipo haki pia inayopatikana kwa imani. Hizi zote ni haki mbili. Ukienda kwa matendo ya sheria ukiweza umepata haki. Utakuwa moja ya hizo, aidha baridi au moto.
Lakini pia ukiamua kwenda kwa imani, basi nenda na hiyo pia. Ukiifuata yote peke yake kama ilivyo, utaipata pia. Lakini ukivichukua hivi vitu viwili ukivichanganya, mimi sikuelewi wewe uko wapi. Nitakachotokea nini? Nitakutapika tu. Leo unaongea neema, kesho unaongea torati. Leo unaongea neema, kesho unaongea torati. Hello? Tuendelee.
Nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa ushauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa. Aibu
Ya uchi wako isionekane.
ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Halo? Ngoja kwanza. Anaongea habari ya nguo ili uvae, ukishavaa ujifiche uchi wako. Siku moja niliwahi kufundisha hichi nikitokea kwenye Habakuki, si ndio? Hiyo nayo itakuwa somo siku nyingine. Anaongea habari ya uchi, anaongea habari ya kipofu. Akiongelea habari ya kipofu anaongelea habari ya Warumi 2. Si ndio? Anasema kwamba wewe ni mkufunzi wa watoto wachanga, sijui kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani. Umeelewa? Yaani watu wa Torati. Anawaambia ili kanisa, wewe ni kipofu, uoni, Torati imekuziba. Lakini njoo ununue kwangu dawa uweze kupaka kwenye macho yako uone. Dawa yenyewe ni nini? Neno la Mungu. Si ndio? Yesu anazungumza tu, anayaambia makanisa yanunue dawa yapake machoni. Kwa hata mimi leo nawaambia nyie, sikilizeni hii dawa, mpake kwenye macho yenu muone. Amen. Tuendelee.
Wote wanipendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama nasimama mlangoni.
Alisema, akasema kwamba ndakuja kama mwivi. Si ndio? Paulo lakini huko akaja akakanusha akasema ni kweli jamaa atakuja kama mwivi. Anasema wote tumejua habari zake kwamba hatakuja kama mwivi, lakini kwetu sisi hatakuja kama mwivi. Amen. Kwa sababu sisi ni wana wa nini? Wa nuru. Atakuja kwetu kwa nini? Kwa utaratibu. Nikasema utaratibu wa mtu akienda kwa mtu anafanya nini? Anagonga hodi. Sasa sikiliza anachosema Yesu. Soma hapo 20.
Tazama nasimama mlangoni nabisha.
Hello.
Mtu akisikia sauti yangu
Hello.
na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Hello. Hello.
Yeye ashindaye
Nani huyu? Yesu huyu amegonga hodi na ameingia na atakula na wewe. Anaingia wapi? Moyoni mwako. Unamfunguliaje moyo? Ha? Jamani, yote tunamfunua Yesu. Nataka muone Yesu. Nataka tumuone Yesu halivyo. Tuendelee.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Kama
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa.
Hello. 4:1.
Baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami
Tarumbeta. Tarumbeta. Endelea.
ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na maana alikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yasipi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi.
Sasa hii nne tuiruke. Utasoma kwa wakati wako tu, utapitia tu kwa wakati, kwa sababu ni ndefu, alafu haina kufuli nyingi za kufungua. Ni rahisi huku mbele, huku nyuma na huku mbele, tukifungua kufuli hii inafunguka yenyewe. Twende 5:1.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mahuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Muhuri zake.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mahuri zake saba.
Tazama. Yes.
Nikaona katikati kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, aliyekuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Jamani, naomba tunaposoma unaposikia hii, sio jini hili. Ni Yesu Kristo. Sawa? Ni Yesu Kristo.
Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mahuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Mpya wakisema wastahili wewe.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Kisha nikaona hapo mwana-kondoo alipofungua moja zile mahuri saba. Nikasikia mmoja wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo.
Hello.
Nikaona
Hello. Hello. Hebu simama hapo niseme kitu fulani. Nilisema wokovu haukuletwa pale ambapo tunapaona msalabani. Na nikatoa sababu kwa nini nasema hivyo. Nikasema kama ni kuuawa tu msalabani, kupigwa misumari ile, majambazi nao walipigwa, lakini hawakuweza kuokoa ulimwengu. Lakini nini kilitokea? Amen. Sasa tunapoanza kusoma hapa kwenye 6, tunafunua au inafunuliwa nini kilitokea. Halo? Tunafunua nini kilifanya nini?
nini kilitokea?
Kilitokea ambacho waliokuwepo pale wanaona msalaba, watu wanapigwa misumari, mtu nani, Yesu anapigwa misumari, anafanywa nini? Hawakuwa wanakiona. Lakini kilikuwa kinatokea huko nyuma. Kwa hiyo Yohana amepewa ili afunulie kanisa nini kilitokea. Kwa sababu Yohana anasema nikachukuliwa katika roho, nikawa kule, nikaona kitabu kilichoandikwa mbele na nyuma. Lakini nilipokuwa kile kitabu kinazungumziwa ni kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kukifungua, hakuonekana hata mmoja. Nikaanza kulia kwa sababu ilionekana kwenye kile kitabu ndipo kuna mambo yote. Umeshanielewa? Yaani kwenye hicho kitabu ndio kuna mambo yote, lakini hakuna anayestahili kukifungua kwa sababu wote wametenda dhambi, wote ni wanyonge, wote. Sasa nani atafungua hichi kitabu? Ndio akasikia sauti, usilie, kwa sababu mwanakondoo wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda ameshinda. Halo? Ili apate kufunua kitabu. Unasikia? Ili apate kufunua kitabu. Sasa kile kitabu kinapoanza kufunuliwa, kinafunuliwa kwa kukata muhuri. Umeelewa? Sasa anazungumzia zile muhuri zinapokatwa.
Sasa anasema ile muhuri ilipokatwa akasikia sauti ikisema njoo. Njoo, kuna nini? Sasa hapo anza kusikiliza vitu vilivyotokea. Sio msalaba, msalaba vitu vya watoto. Sikiliza vitu vilivyotokea. Yaani by the time unasoma vitu vyote vilivyotokea, utamheshimu Yesu mara 200 ulivyokuwa unamheshimu. Kwa sababu sasa hivi unamheshimu tu kwa sababu aligongwa gongwa misumari. Vitu vidogo vidogo. Sikiliza vitu vilivyotokea. Hivi vitu vyote ambavyo tutavisoma hapa kuanzia sasa hivi kuendelea huko mbele, vilitokea, vilifanyika na vilifanyika kwa Yesu. Sijui kama ulishawahi kuwaza ukasema mpaka Yesu analia kabisa, kwa nini umeniacha? Wakati jambazi alikuwa tu pale pembeni ya kulia. Alibunda tu, alikipiga kabunda tu. Ali, kwa nini? Ulimsikia yule jamaa alipokuwa na dharau pembeni? Anasema oya mshikaji, wewe si nimesikia bwana unaponya ponya watu. Lakini yuko msiba. Jichomoe hapa na sisi tuchomoe. Mbona hivyo mshikaji wangu? Jamaa mwingine akasema, wewe huyo usimseme, sisi ndio wezi kabisa. Huyu jamaa hajaiba. Awali unajua, lakini Yesu analia, mbona umeniacha? Yesu bwana, Yesu bwana, Yesu bwana, mtoto wa mama sana. Analia. Lakini kwa nini alilia? Kwa nini alilia? Jamaa wana tatizo, yani wako poa tu, yani umeelewa? Sasa tusikilize tuone vitu vilitokea. Vilitokea vitu vikubwa vya ajabu. Yalifanyika mambo makubwa ambayo yalisababisha Yesu akalia. Tuanze kuvisoma. Twende.
Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili.
Ukumbuke hizi muhuri ndio zimefunga kitabu, ili kitabu kifunguliwe kifike mwisho kisomwe. Endelea.
Akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane.
Hello? Hello? Endelea.
Naye akapewa upanga mkubwa. Na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Na alipofungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu.
Na Kuzimu. Hello? Jina lake? Mauti na Kuzimu. Malaika hao, endelea.
Akafuatana naye, na akapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Hivi unasikia hao jamaa? Yaani majeshi yaliyopewa nguvu za ajabu. Yaani ni malaika wenye uharibifu. Yaani malaika mmoja tu ana upanga ambao yani kazi yake ni kufanya uharibifu wa ajabu katika dunia. Halo? Halo? Endelea. Au mmesahau alipokuwa anasema wakati fulani, anasema maana naliumba ubaya kwa siku za ubaya. Hamjawahi kusikia hayo maneno? Huu ni ubaya ambao Mungu ameuumba na yuko tayari sasa kuumwaga ubaya. Endelea.
Na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu.
Ngoja kwanza. Waliochinjwa kwa ajili ya nini? Waliochinjwa kwa ajili ya nini?
Waliochinjwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya neno la Mungu, si ndio? Wamefanya nini? Walichinjwa lini? Jamani, tumesoma hapa kipindi kilichopita, tumejifunza kwamba palikuwa na dhiki kuu, si ndio? Kwa hiyo watu walichinjwa sana. Kwa sasa Yohana anaonyeshwa baada ya kuchinjwa, anaonyeshwa wale watu. Amen. Tuendelee kazi.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Yaani hangaiko kuu, dhiki kuu itakapotimia. Umeelewa? Tuendelee.
Nami nikaona alipoifungua mahuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima.
Hello? Mbingu
Mbingu zikaondolewa katika kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
kama ukurasa,
Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya mlima, wakiambia mlima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Halo, siku. Tuendelee 7:1. Kuna kitu hapa tunajifunza kikubwa sana kwenye 7.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye mahuri ya Mungu aliye hai.
Hapo twende pole, ngoja kidogo hapo. Nifute hapo, nataka twende hapo. Kwenye 7 kuna key. Kwenye Ufunuo 7 kuna key ya muhimu mno. Aha, twende kazi.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye mahuri ya Mungu aliye hai, akiwapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa.
Hello? Akiwapigia kelele nani? Malaika wanne. Waliopewa
kuidhuru nchi,
waliopewa kuidhuru nchi
na bahari,
kuidhuru nchi na bahari. Aha.
Akisema, msidhuru nchi wala bahari, wala bahari, wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia mahuri watumwa wa Mungu
Hello? Msidhuru nchi Kuwatia muhuri. Naomba tuisome vizuri. Au wanasema mahuri. Hiyo ya kwako.
Nasema muhuri.
Mihuri au muhuri?
Muhuri.
Muhuri. Muhuri, muhuri. Mu M
U
muhuri. Si ndio?
Yeah.
Sikiliza. Hawa malaika ambao tulikuwa tunawasoma hapo wametolewa kwenda kuidhuru nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo humo. Halo? Sawa? Wamepewa kwenda kupiga kabisa. Lakini akasikia malaika mmoja akipiga kelele, akiwapigia kelele wale malaika wanne, wanawaambia msiidhuru nchi wala bahari hata tutakapowatia muhuri. Halo? Tutakapowatia Muhuri.
muhuri.
Wakina nani?
Watumwa wa Mungu wetu.
Watumwa wa Mungu Watumwa wa Mungu
wetu. wetu.
Hivi mara ngapi ushawahi kusikia habari ya kutiwa muhuri? Mara ngapi ushasikia habari ya chapa? Mara ngapi ushasikia chapa 666, sijui vikaenda vikarudi? Ha? Ha? Mara nyingi.
Wakasema habari ya kutiwa chapa ya 666 ni kwamba sasa hivi ndio inatokea, sijui iko Marekani. Kumbe watu wanajua humu wewe. Watu mnajua sana. Iko Marekani sijui watu sijui wanawekewa nini humu, si ndio? Microchip, si ndio? Ambayo sasa utakuwa huwezi kuuza wala kufanya nini. Na inaanza kule Marekani, anasema ile nani yake yule, ile nani ya Obama ile alivyoiletaga, si ndio? Kwamba kila mtu atapigwa, inaitwa nini? Mondrake sijui nini ile chip inaitwa nini? Mondrake nini sijui. Kwamba ukiwekwa humu basi kwa hiyo kila mahala utakaoonekana, sehemu yote ukienda kununua unaonyesha. Kwa hiyo wanasema muhuri. Sasa wanasema ile ni muhuri ya nini? Ya 666, si ndio? Lakini naye Mungu naye anasema, naye anapiga malaika wanapiga kelele, wanasema msizuru nchi wala bahari mpaka tutakapomaliza kuwatia muhuri watumishi wa Mungu. Naye atatumia nini? Chipu gani sasa? Ya Magufuli. Maana hiyo tumesema Wamarekani ndio wanapiga huko. Na hii ya Mungu. Hiyo muhuri gani waliwapiga? Ha? Hebu soma Waefeso 1:13.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Hapo hapo. Halo? Halo? Mmekwisha kutiwa, mnatiwa muhuri na nani? Na Roho wake. Malaika anakuja anawapigia kelele malaika wanaoenda kufanya uangamizi. Anasema subiri kwanza, tutie muhuri kwanza. Subiri tutie nini? Tutie muhuri watumishi wa Mungu. Msije mkaenda mkaanza kuharibu watu wote bwana. Sio wote mnaoenda kuwaangamiza, wapo ambao hamtawaangamiza. Kwa nini? Kwa sababu Kristo amekufa kwa ajili yao. Amen. Kristo amefanya nini? Amekufa kwa ajili yao. Haya mapigo ambayo mnataka kuwapiga hawa, Kristo alishapigwa. Amen. Kristo alishafanya nini? Alishapigwa nayo. Umesoma tu kule mwanzo wanasema malaika amepewa nguvu ya mauti, huyu amepewa sijui nguvu sijui ya kufanya nini, huyu mbele huko utaenda kuwakuta malaika wengine wamepewa nguvu za ajabu. Amen. Kwa hiyo kama hawa Kristo alishapigwa kwa ajili yao, basi usiende kuwapiga hawa. Sasa subiri tuwatie muhuri. Unaotiaje muhuri? Tunawatia, tunawapa Roho Mtakatifu. Amen. Ndio maana Yesu anasema msiondoke Yerusalemu. Pastor, sijui kama nimekosea hapo. Msiondoke Yerusalemu mpaka nini? Mpaka nguvu zitakapoajilia. Si ndivyo walivyosema? Mpaka nguvu zitakapofanya nini? Mpaka muhuri mgongwe wenyewe, msitoke kwanza, tulieni kwanza. Umo umo. Kwa sababu Bwana atatuma muhuri wake na watu watagongwa mihuri. Watapigwa chapa ya Bwana. Amen. Amen. Watapigwa chapa ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Hem, tuendelee kusoma. Umeshaelewa hicho. Tusikae sana. Let's go.
Kuwatia mihuri watumwa wa Mungu wetu kwa juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Sijasikia vizuri hiyo.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Hatumo humo sisi. Kwa hiyo sisi hatukupigwa muhuri. Katika kila kabila ya Katika kila kabila la
Israeli. Israeli.
Tunaposoma hichi kitabu, tunaposoma habari ya ufunuo, tunaongea habari ya Israel. Kilichotokea Israel. Kilichofanyika Israel. Nini kilitokea? Nini kilifanyika? Akasema nikasikia hesabu yao.
Waliotiwa mahuri katika kila kabila ya Israeli. Watu 144,000. Na 44,000.
144,000. Alo, watu wangapi?
144,000.
Wa Israeli. Wa Israeli? Si ndio hivi hivyo. Wa Israeli wako 144,000.
100,000.
Alafu 144,000, si ndio?
Alafu akaanza kutaja, akatajaje?
Wa kabila la Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Rubeni 12,000, wa kabila la Gadi 12,000, wa kabila la Asheri 12,000, na kabila la Naftali 12,000, na kabila.
Ishia hapo hapo. Tumesema wakuu wa ulimwengu huu wangalijua wasingalimsulubisha Bwana utukufu. Ulimwengu gani? Wa Israel. Sawa. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya vyote tunavyoviongea hapa, tunaongea habari ya Israel, ambayo sasa Mungu yuko tayari sasa kufanya angamizo, lakini kwa kabila 12 za Israel. Lakini katika zile kabila 12 za Israeli wapo ambao wamechaguliwa wenyewe hawatapata hilo angamizo. Amen. Ambalo kila kabila Mungu aliamua kwa makusudi yake tu wawe 12,000, 12,000, 12,000, 12,000, makabila yote 12. Hayupo Mchaga hapo, hayupo Myao, hayupo Mdengereko, hayupo Marekani, hayupo yoyote hapo. Yupo Muisraeli. Amen. Sawa? Tuko sawa? Twende kazi. Mstari wa 9.
Baada ya hayo nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuihesabu, watu wa kila taifa
Halo? Kule Waisraeli wameweza kuhesabiwa, walikuwa 144. Lakini huku sasa wanakuja wengine hawawezi kufanya nini? Okay. Kumbe na wewe umo. Tuendelee.
na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo amevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele za kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina.
13. Akajibu mmoja wao.
Akajibu mmoja wa wale wazee akinambia, Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
Je, watu hawa?
Nao wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kile kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Mchana na usiku.
Hawataona njaa tena,
Halo? He. Hawataona njaa tena.
wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yoyote. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemu za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yao katika macho yao.
Halo? Chemichemu? Chemichemu?
Ya maji yenye maji yaliyo hai.
Maji yaliyo hai. Hebu piga nenda 8:1, muhuri ya 7.
Hata alipofungua muhuri wa saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa.
Ina.
Nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele ya Mungu.
Halo? Hata alipofungia muhuri ya 7 kukawa kimya mbinguni. Halo? Kwa muda wa nusu saa. Endelea 2.
Nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele ya Mungu, nao wakapewa baragumu saba.
Halo? Endelea.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Ya watakatifu.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige.
Fanya wako tayari ili wapizipige.
Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe,
Halo? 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 Kukawa?
mvua ya mawe, mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi.
Kukawa?
Theluthi ya nchi ikateketea, Na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea.
Ikateketea.
Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari. Theluthi ya bahari ikawa damu.
Endelea.
Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni, iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji, na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu.
Halo, ngoja niwaambie. Hivi ni vitu gani mnavisikia? Hivi ni vitu gani mnavisikia? Ha? Ya, yani ni sawa ni vigeni, lakini unasikia kama ni nini? Unasikia, nafikiri unasikia kama adhabu. Si ndio? Mapigo, si ndio? Mungu anapiga, si ndio? Anawapiga wanadamu. Yohana aliona. Halo? Yohana alifanya nini? Aliona hivi vitu vinafanyika. Kwa sababu vilifanyika, alafu Mungu akaamua sasa nataka nikufunulie kilichofanyika. Sio kama mnaelewa ninachosema. Kilifanyika, sasa nataka nikufunulie kilichofanyika. Maana wote tunaona ni msalaba tu. Yesu akaja, akazaliwa kwa Mariamu, alipozaliwa kwa Mariamu akakaa na kina Yohana, akawafundisha fundisha kina Mathayo, Luka, afu baadaye akasulubiwa msalabani, afu akapaa kwenda mbinguni. Imeisha. Lakini nyuma yake kuna nini? Nini kilifanyika? Sasa kwa kutokuelewa nini kilifanyika, ndio maana kinasababisha tunaairisha kila kitu ambacho kilifanyika. Hata hizi vitu tukivisoma tunaviona kama vile vitatokea siku moja. Lakini Yohana anavyoonyesha hapa, Mungu anavyomuonyesha Yohana hapa, anamuonyesha vitu ambavyo vilitokea. Kwamba hiyo ghadhabu ilishuka. Hapo mbele tukienda utaisikia anaisema. Mwisho wa siku anasema na hapo ndipo ile ghadhabu ya Mungu ilipotimia. Twende mbele hapo utaiona anasema. Kwa hiyo nataka tukiwa tunaisoma msikie hukumu ambayo Mungu aliifanya kwa wanadamu. Lakini kwa wale ambao hawatii sauti ya mwanakondoo, lakini kwa wale ambao wanatii sauti ya mwanakondoo, ghadhabu hii unayosikia imefanyika ilitua kwa Yesu Kristo kama ilivyo. Ndio maana nikasema swala la msalaba tu haliwezi kumliza Yesu. Lakini hivi vitu tunavyovisoma vinaweza kumliza Yesu. Ndio maana akafika mahala akakaa, Baba, kama inawezekana kikombe hichi kiniepuke. Kwa sababu hivi vyote alishafunuliwa, anavijua vitakavyokuwa. Sio swala la msalaba. Twende, tutaelewa tu hapo mbele. Nimetaka tu mpate picha kwa sababu niliona kama mmezubaa, hamuelewi tunachokisoma.
Malaika wanne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa, na theluthi ya mwezi, na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza. Mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo. Kisha nikaona, nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu, akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga.
Ole, ole, ole.
Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi. Naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi.
Halo? Nani wakatoka?
Nzige
Nzige.
wakaenda juu ya nchi. Wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nzige. Nani walitoka?
Nzige.
Nzige. Nzige si tunakulaga. Lakini wale nzige walipotoka wakapewa nguvu ya nge. Wakapewa nguvu ya nani? Endelea.
Wakaambiwa, Wasiyadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Halo? Halo? Ila wale wasiokuwa na nini?
Na muhuri.
Na Roho Mtakatifu. Wale wasio na Roho Mtakatifu au nge wakatumwa kwenda kuwafanya nini? Wewe uliye na Roho Mtakatifu, kwa nini huyo nge haji kwako? Kwa sababu huyo nge alishamuuma Yesu. Sijui kama unanielewa ninachosema. Kule nyuma tumejifunza nasema ni nani anayestahili ya kufungua hizi muhuri? Yesu anastahili kwa sababu gani? Alishinda kwa sababu haya yote alishampata. Kwa hiyo tumwache yeye afunue. Kwa hiyo ndio anafunua sasa hichi kitu. Tuendelee.
Wakapewa amri kwamba
tutakuwa pamoja sasa hivi.
Wasiwaue bali wateswe miezi 5. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe. Nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu. Na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma, na sauti za mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari.
11.
Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni.
12.
Ole wa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Malaika sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu.
Hello.
Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu. Nao walikaa juu yao, wanadiriki kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao kutoka moto na moshi wa kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho.
20.
Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao.
Moja.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo ya moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nilikuwa tayari kuandika. Nami nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na yule malaika niliyemwona akasimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vilivyomo na nchi na vitu vilivyomo na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya.
Halo? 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 Ameapa hapata kuwa, hapata kuwa Nataka hichi kitu kiweke moyoni mwako kwamba wameapa.
na wakati baada.
Kwamba hapata kuwa na wakati baada ya hapo, hapata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku ya sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Sikiliza, atakapokuwa tayari kupiga Nataka tu connect time kwenye hichi ninachotaka kukisoma.
baragumu.
Nataka tu connect time, muda. Hichi kitu tunachokisoma kilikuwa lini? Nataka tu connect time, na tuna connect time kwa scripture. Sawa? Anasema akaapa akasema hapata kuwa na kitu kama hiki tena isipokuwa wakati wa malaika huyo wa saba atakapopiga. Akipiga tu basi habari hii itakuwa imefanya nini? Embu isome vizuri hapo tena, hapo mstari wa 7, mstari wa 6.
Wana 8.
Hapana, nataka usome urudi hapo juu.
Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo na nchi na vitu vilivyomo na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii.
Wahubiri Halo? Halo? Natafuta kujua hivi vitu vilitokea lini? Ndio nia yangu. Ilitokea lini hivi vitu? Isije ikawa ni vitu vya mwaka 2030 huko, mimi nataka tunaanza kuviongelea leo. Isije ikawa vilikuwa ni vitu vya mwaka 1970 tunataka tuviongelee leo. Tuvione. Anasema hapo ndipo siri ile ya Mungu itakapofunuliwa. Atakapofanya nini? Atakapopiga huyu malaika. Huyu malaika akipiga tu ile baragumu, ujue siri sasa imefunuliwa yenyewe kabisa. Siri ipi? Kwa hiyo ni wakati gani? Manabii gani walisema? Tunasoma Peter, nafikiri aliwahi kuzungumza hicho kitu. Hebu nenda kwa Peter. Peter wa kwanza. First Peter 1. Peter wa kwanza. Nafikiri wanazungumza habari hizi. Peter wa kwanza 1. Tuanze kusoma kuanzia kwenye mstari, kuanzia mstari wa 7. Soma 6, kuanzia 6.
Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu.
Halo? Mmehuzunishwa?
Kwa majaribu.
Mkumbuke kitu kimoja, ngoja nikwambie. Hapa Peter anaongea na watu ambao wanasema wao wameokoka. Umenielewa? Wameokoka kwa sababu wamepokea neno la Kristo. Sawa? Anapoongea nao hapa anasema mnahuzunishwa kwa sababu ya hii hali inayoendelea. Umenielewa? Lakini wao hawana taarifa kwamba wamepigwa muhuri na Mungu wasidhuliwe katika hali zote zinazoendelea. Sijui kama mmenielewa. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo hicho kipindi Petro anaongea nao hawa watu, anawaambia haya maneno. Hebu yasikilize sasa aliyoyasema.
Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima muhuzunishwe kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isioneneka yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Halo? Manabii wamefanya nini?
Walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
Wamechunguza chunguza, sema haya mambo haya yatatukia lini, itakuwaje, vitakwendaje? Sasa hapa Yohana anafunuliwa, anasema hivi, atakapopiga huyu malaika wa saba ndipo ile siri ambayo manabii walikuwa wanaitafuta siku zote itakuwa imefunuliwa. Halo? Halo? Tuendelee.
Wakatafuta ni wakati upi?
No.
Okay.
Tunarudi kwa, sorry, nimekuconfuse. Narudi kwa Ufunuo 10 mstari wa yani hapa nilikuwa nakupeleka kwa Peter, nilikuwa nakupeleka kwa Peter ili tuone ni nyakati gani hivi vitu vilikuwa vinazungumzwa. Manabii walikuwa wanaongelea lini haya mambo? Kwa sababu Yohana amesema yale mambo ambayo yalikuwa yanatafutwa na manabii yatakuwa yametimia. Hayo mambo yalitafutwa wakati gani? Tunamuona Petro alikuwa anaongea na watu wake, anawaambia haya mambo haya ambayo mnayaona haya ambayo yanatokea sasa hivi, manabii waliyatafuta kuona haya mambo yatatokea lini, na sasa hivi tunayaona kwetu yanatokea. Halo? Halo? Kwa hiyo angaiko ambalo linazungumzwa kwenye Ufunuo 10 ndio ambalo Petro analithibitisha kwenye Petro wa kwanza 1:10, 7, 8, 9 kuja 10. Kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo hiyo kwenye 7, 8, 9 mpaka 10 anazungumza habari ya kufunuliwa kwake Yesu. Si mmesoma hapo? Yeah. Ni nini ninafanya? Yaani kama vile nazunguka sana, lakini nataka tu kuelewa tu kitabu cha Ufunuo kikoje. Sio kitabu cha siku za mbele, ni kitabu ambacho nini kilitokea? What happened? Sio what will happen. Nini sio kwamba nini kilitokea, nini, I mean, sio kwamba nini kitatokea, nini kilitokea. Ndio maana ya Ufunuo. Kwa hiyo kila tunachokisoma lazima tukionyeshe kilitokeaje kwenye maandiko. Ni sawa sawa? Tuendelee na Ufunuo wetu 10, tunasoma mstari wa 8. Na sauti hilo,
Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama.
Soma 11:1, tuendelee. Tunaelewa tu kitabu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akanambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujudio humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Miezi
42.
Hebu hiyo hesabu. Miezi
42.
40.
Na mbili.
Akisema miezi maana yake ni mara, si ndio? Ni ngapi? Piga tu hesabu haraka haraka.
1260.
Eh?
260.
1260. Weka kichwani hizi siku. Wamepewa kukanyaga miezi 42 ambayo ni siku 1260, ambayo ni muda gani huu?
30. 260.
Tuki divide by 365 ni miaka mingapi? Miaka mitatu na nusu, si ndio? Eh? Kwa anasema hawa walipewa kukanyaga ule mji kwa muda wa miaka mitatu. Weka hii kichwani, tunapoenda pale mbele utaiona inakuja. Twende.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili.
Nami nitawaruhusu
Mashahidi wangu wawili. Nao watatoa unabii siku 1260.
Miezi 42. Sasa hivi mashahidi wamepewa ruhusa kutoa unabii wao kwa siku 1200. Kwa hiyo tuko sawa hesabu yetu, si ndio?
60.
Hao mashahidi wawili ni kina nani? Ushawahi kujiuliza? Ambao ni wa Mungu, ambao walipewa kutoa ushahidi, kutoa ushuhuda, kuzungumza habari ya neno la Mungu, ni kina nani? Wawili. Amewataja wangapi? Ni nani na nani? Eti hebu kasome Zakaria. Zakaria 2. Soma Zakaria nabii. Ni Zakaria 4, sio 2. Soma Zakaria 4. Anza kusoma 1.
Na yule malaika aliyesema nami Akanijia mara ya pili, akaniambia, kama mtu amwashavyo katika usingizi wake, amshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake, na taa zake saba za juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana Mungu, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hii ndilo neno la Bwana.
Halo? Halo? Hivi vitu ni nini? Anasema, wewe hujui hivi vitu ni nini? Hivi ndivyo neno la nani?
La Bwana.
Endelea.
Kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Endelea.
Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele za Zerubabeli?
Unasoma mstari wa ngapi? Wa 7.
Wa saba.
Hebu tusome kwa sababu ya mumi. Anza kusoma 12 au soma 11. Ndipo.
Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikamjibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta
Halo? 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 Kule kwenye Ufunuo anasema nami nitaruhusu mashahidi wangu hao wawili. Sawa? Wapite wakifanya mambo yao, wakihubiri, wakisema kwa siku majuma 42 mara 30 ambazo ni siku 1200 na ngapi? Na 60. Sasa hawa wana wawili ni kina nani? Kwa hiyo tumekuja tu kwa Ezekieli, kwa Zakaria kutafuta hawa wana wawili ni kina nani. Sawa? Kwa hiyo Ezekieli anamuuliza malaika, anasema na hiyo mifereji hiyo mizeituni ni nini? Umenielewa? Sasa soma tena hapo kuanzia 12.
Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote.
Wa dunia yote. Amen. Turudi kwa Ufunuo tuendelee. Kwa hiyo tumeshawajua hawa, si ndio?
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa
Unabii.
unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visemavyo mbele ya Bwana za Bwana wa nchi.
Hello? Hello? Yeah.
Na mtu akitaka kuwadhuru, moto kutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinye katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hata atakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda
Halo? Halo? Mnyama atokae Sasa tumeshaanza sasa hadithi za Ufunuo.
kuzimu.
Hadithi za Ufunuo ina minyama, si ndio? The beast. Umeona? Obama alitengeneza gari fulani juzi juzi, wakasema hiyo ndio the beast bwana. Eh? Mnyama. Si ndio? Sasa anasema atatoka mnyama kutoka kuzimu. Sasa sio muda mrefu tutaanza kujifunza habari za mnyama kutoka kuzimu, sio joka kuu, sio likafanya nini, likamtia nguvu, likafanya nini, ni vitu gani? Vyote tutaviona. Amen.
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinye katika siku za unabii wao. Nao wana amri ya maji kuyageuza kuwa damu na kuupiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hata atakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
Kuzimu atafanya vita nao. Na kuwaua. Halo? Halo? Amesema hii ni mizaituni miwili. Akizungumza habari ya mizaituni miwili, anazungumza habari za mashahidi wa Mungu ambao wamepokea Roho Mtakatifu. Amen. Au watapita kwa muda wa miaka 3.5 wakishuhudia katika Yerusalemu yote, katika Uyahudi yote, wakiongea habari za Kristo, wakiongea habari za Kristo. Lakini miaka 3.5 ile ikiisha, yule mnyama atakayetoka kuzimu atainuka kuja kushindana nao, nao atawashinda, atawaua. Amen. Wote tunajua habari kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo waliuawa sana. Sasa nani Ufunuo unasema waliuawa na huyo mnyama. Huyo mnyama ni nani? Naye sio muda mrefu tutamjua nani. Amen. Yaani utajikuta yani by the time tunamaliza, kumbe hamna kitabu kirahisi kama Ufunuo. Kwa sababu anasema hivi, hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Ule mji mkuu ujulikanao katika jinsi ya roho Sodoma na Misri. Mji mkuu ulikuwa unaitwa nini? Yerusalem. Yerusalem. Lakini yeye katika Ufunuo Yesu Kristo anaiita Yerusalem kwa jinsi ya roho, anaiitaje? Sodoma na Misri. Hivi umeshawahi kusikia? Unajua kuna watu wanapanda ndege kwenda Sodoma na Misri na hawajui. Yaani Yesu anavyouita Yerusalemu, anauita Sodoma na Misri. Yaani Sodoma ndipo kulikuwa na uchafu wote unaojua wewe, uzinzi wa kila namna ulikuwepo Sodoma na Gomora. Na uchawi na ujini na utakataka wote upo Misri. Yesu anaita pale aliposulubishwa Bwana wao. Ukisoma tu pale mbele anapaita ni Yerusalemu, kwa jinsi ya kiroho inajulikana kama Sodoma na Misri, ambapo wanafunzi wake Yesu watauawa na huyo mnyama na miili yao haitaondolewa kwenda kuzikwa. Kwa hiyo unapoiangalia Yerusalemu, usiiangalie tu, iangalie katika roho. Mungu anaiangaliaje Yerusalemu? Mungu anaiangaliaje Israel? Katika roho anaiangaliaje? Anaiangalia kama Sodoma na Misri, yaani sehemu yenye uchafu kuliko wote. Na ndio maana tulianza tu kusoma, anasema pale akaapo shetani, sinagogi la shetani. Umeelewa? Ukiendelea tu kusoma hapo mbele anasema, ukiendelea kusoma anasema na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena hapo Bwana wao aliposulubiwa. Yesu alisulubiwa wapi? Yesu alisulubiwa wapi? Kwa hiyo Yerusalemu ni Sodoma na nini? Na Misri. Amen. Amen. Tuendelee kusoma.
Na watu wa hao jamaa na kabila la lugha na taifa waitazama mizoga yao siku tatu au nusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi.
Okay, zawadi. 14. Twende haraka haraka tu.
Ole wa pili umekwisha pita, tazama ole wa tatu inakuja upesi.
Hebu tuanze, no, turudi kwenye 11 tusome kuanzia mstari wa tuanzie mstari wa 10. Tusiache hii, tukiacha hii tutamiss. 10:10, tukiacha hii tutamiss. Kuna kitu key hapa.
10:10.
Nao
Okay.
wakao juu.
Nao juu ya nchi na 11.
11:10, I mean, sorry.
Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia. Nao
Hivi unajua hii story inavyoongelewa? Anaongelea habari Yani kwanza nataka uelewe kitu kimoja. Kitabu cha Ufunuo hakiko kama hadithi ambayo inaunganika. Ni hadithi ambayo ni kitu ambacho kimeandikwa, Ufunuo ambao umeandikwa hichi kipande hichi, kipande hichi, kipande hichi, kipande hichi. Ukivichukua ukiviunganisha unapata kitu kizima. Lakini hakuna story iliyomiminika. Lakini ukiangalia hapo sasa hivi anaongelea habari ya mizeituni. Anaongelea habari ile mizeituni itakuwa pale miaka 3.5. Ukisoma vizuri sasa hivi hapo utaona kwamba anaongelea habari ya Yesu na watu wake walikuwepo pale, lakini mwisho wa siku Yesu akasulubiwa. Sawa? Na Yesu aliposulubiwa akakaa ardhini kwa muda wa siku ngapi? Siku 3. Ukisoma pale anasema wakafurahi, wakapelekeana zawadi kwa muda wa siku, kwa muda wa siku. Sikiliza sasa, baada ya siku 3 nini kilitokea? Soma.
Wakapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliowatesa wao wakaao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo 3 unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao,
Halo. Wakasimama juu ya miguu.
na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika saa ile palikuwa na matetemeko kuu la nchi.
Halo, katika saa, anazungumzia wakati sasa. Katika saa palikuwa na tetemeko kuu la nchi.
Ile kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya maji ikaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingia na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni.
Hello. Nafikiri wote tunajua hii hadithi ukisoma 27 nafikiri Mathayo. Si ndio? 27 Mathayo unakutana na story. Hello? 27 Mathayo unakutana na story. Au tuisome? 27 Mathayo 50, si ndio? Mathayo 27. So namshukuru Mungu tutaishia kwenye 12, tuna muda. Hebu soma.
27 ngapi?
Mathayo 27:51.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu walio.
Hebu tusiende huko kwa waliofunuka. Ila nilikuwa natafuta habari ya tetemeko, nchi ikapasuka. Na huku kwenye Ufunuo sasa hivi tumesoma, anasema 11:10, anasema 11:11, na baada ya siku hizo 3 unusu roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka, wanadamu 7,000. Anaongelea habari ya mafunuo. Lakini tetemeko lilitokea nini? Wakati gani? Wakati wa crucifixion. Ilipotokea crucifixion, kukatokea tetemeko kubwa, kukatokea nini, na uhai ukafanyika. Amen. Tuendelee. Ole wangapi? Mstari wa 14. Ole wa pili amekwisha pita, ole wa tatu anakuja upesi. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu ikisema, ufalme wa dunia umekuwa ufalme wa nini? Ufalme wa dunia umekwisha ufalme wa nini?
Bwana wetu.
Wangapi wanaamini hii sentence ni kweli? Apostle, hii sentence ni kweli? Ufalme wa dunia ni kweli umekuwa ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo? Ni kweli? Kwa hiyo hivi vitu vimetukia kweli? Nataka tusome tu hivi vitu afu tuviangalie kwenye reality ya maisha yetu ya kawaida tulionayo.
Nisome.
Hebu tuendelee.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele ya Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifurifuri, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako,
19.
19. Kisha
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
halo,
Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana.
Na sauti ya radi. Halo, wangapi wanaamini hiyo kwamba mbingu imefunuka? Inawezekana ikawa hichi kitu kimeshatukia. Soma saa 12. Hii 12 tutamaliza nayo leo.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12. Naye alikuwa na mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana mwanamke
Nani huyo? Nani huyo? Mwanamke amevikwa jua na mwezi, alikuwa chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka jekundu. Halo? Mwanamke ghafla joka
kubwa jekundu, kubwa jekundu,
kubwa. Hiyo nilisahau. Joka kubwa jekundu alikuwa na vilemba 7 na pembe 10, na ya juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
kubwa jekundu,
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
hapo mtoto wake
Halo? Naye akazaa mtoto mwanamume. Halo? Naye akazaa mtoto
mwanamume
yeye atakayachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
ya chuma
Huyu ni mtoto gani?
Kristo
Kristo. Kwa yule mwanamke ambaye alikuwa anataka kuzaa akiwa kwenye hali ya uchungu alikuwa ni nani? Mariamu. Kwa hiyo kumbe ufunuo unamfunua tu Yesu hata alivyozaliwa. Maana utasikia tu habari alipokea mimba akamzaa kwenye zizi, lakini ilitokea nini nyuma yake? Alivyokuwa anazaliwa nini kilikuwa kinafanyika nyuma ya ile pazia? Wewe umemwona tu mtoto amezaliwa amewekwa kwenye zizi la ng'ombe, lakini nini kilitokea? Biblia inasema wakati yule mwanamke anamzaa alikuwepo joka moja kubwa jekundu. Lilikuwa na mpango mahususi wa kumaliza kabisa yule mtoto. Na in fact yule mwanamke wakati anazaa, yule joka alisimama mbele yake namna hii. Yaani kamuweka kwenye target. Yaani huyu akizaa huyu achomoki. Sikilizeni. Enendeni huko mkafanye upelelezi, mniletee habari za huyu mfalme. Halo, mniletee habari za huyu mfalme. Nani anatuma huyo? Herode. Herode kasikia taarifa ya mfalme kuzaliwa, anasema haiwezekani. Haiwezekani. Unajua hizi story unazisoma kwenye Bible, lakini nyuma hiyo story kuna vitu vikubwa. Tunapozungumza habari ya joka kubwa jekundu, watu wanafikiri sasa ni joka lilikuwa lina no. Spirit, roho fulani ya huyo joka ameingia kwa mtu na alikuwa ana operate ndani ya Herode. Naambia nendeni, njia yake ni hii, nendeni huko, mkishapata hiyo habari mniletee, mniambie na mimi niende nikatoe heshima zangu kwa mfalme. Si ndivyo walivyosema? Wale wakina mama, si kina mama walivyofika kule ilitokea nini?
hakurudi.
Hawakurudi. Hawakurudi. Biblia inasema hawakurudi njia ile. Si ndio? Si ndio? Mfalme ambapo hakuwaona akasema haiwezekani. Huyu lazima nimmalize. Bible inasema ndipo malaika wa Bwana akamtokea Yusufu. Tuendelee kusoma afu muone hiyo story. Twende mbele. Ufunuo unamfunua tu Yesu, vile vitu ambavyo mnavisoma kwenye Mathayo, kwenye nini, vipo humu. Ila sasa humu vipo kwenye uhalisi wake.
Naye akamzaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu
Halo? Ngoja, ngoja. Nyoka yuko tayari. Nyoka amekaa namna hii, anasema huyu akizaa tu ni naye. Lakini Bible inasema yule mtoto alipozaliwa tu pap, akanyakuliwa hata kwa Mungu. Endelea kusoma.
na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu.
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza. Mtoto akanyakuliwa. Sorry. Tunaongelea Yesu ya kawaida tu ambayo tunaisema kila siku, Yesu kuzaliwa na nini. Lakini leo tunaiangalia vilivyo kabisa, alizaliwaje? Mtoto alipozaliwa tu Biblia inasema akanyakuliwa. Akafanya nini?
Akanyakuliwa. Nyakuliwa kwa Mungu.
Akanyakuliwa mpaka wapi? Mbinguni. Sawa? Mimi nataka nikuulize swali moja rahisi sana. Mariamu na Yusufu walipomzaa yule mtoto alikuwa wa kwao kabisa. Wangapi wanaamini hicho? Wangapi wanaamini kwamba Mariamu alikuwa anamnyonyesha yule mtoto? Wangapi wanaamini hicho? Kabisa kabisa. Eh? Lakini Bible inatuambia alinyakuliwa akapelekwa mbinguni. Sasa jiulize, Mariamu alianza kulalamika mtoto haonekani? Yusufu naye akaripoti kwa mfalme kwamba mtoto ameibiwa, au ni nini kilitokea? Maana watu wengi mwaga mnahangaika sana mkisikia neno kunyakuliwa. Mtoto huyo hapa alinyakuliwa. Biblia inasema mpaka mbinguni. Akaketishwa katika kiti chake cha enzi. Haijasema hivyo? Ni mtoto na akachukuliwa akaketishwa katika kiti chake cha enzi. Lakini huku Mariamu ananyonyesha tu. Mimi naongea sana. Huku Mariamu ananyonyesha tu. Lakini kumbe mtoto amenyakuliwa, yuko mbinguni siku nyingi. Yeye Mariamu yupo tu. Mtoto hayupo. Mnahangaika na unyakuo. Biblia inasema mtoto akanyakuliwa akapelekwa mbinguni, ngoma ikabaki kwa Mariamu. Mtoto ameshanyakuliwa akawekwa mbinguni, maana yake yuko salama, joka hawezi kumgusa. Lakini ngoma iko kwa Mariamu. Biblia inasema Mariamu akachukuliwa hata nyikani alipotayarishwa kukaa huko kwa siku, soma, kwa siku 1260, ambayo ni sawa sawa na miaka 3 na nusu. Soma Bible yako, nenda kasome Mathayo, kasome hiyo story. Herode baada ya kutaka kumuua mtoto, malaika amemtokea Yusufu anamwambia mchukue mtoto ukimbie naye uende Misri. Si ndio? Akaenda akakimbia Misri. Ukisoma hiyo story mbele pale anasema na baada ya miaka 3 na nusu malaika anamtokea tena Yusufu anasema mrudi kule kwa sababu yule aliyokuwa anataka kumdhuru mtoto amekufa. Nani huyo? Joka. Joka alikuwa ndani ya nani? Herode. Kwa hiyo Mariamu na Yesu na Yusufu walikaa Misri miaka 3 na nusu, siku 1260. Lakini Yesu akiwa mbinguni. Halo? Yesu akiwa wapi? Mbinguni. Huu ndio ufunuo wa Yesu Kristo. Hatumuongelee hapa beast. Wewe umesikia tumeongelea, umesikia beast mnyama sijui shetani, umemsikia hapa? Toka mwanzo tunaongea habari ya Yesu tu. Kwa sababu huu ni ufunuo wa Yesu Kristo, sio ufunuo wa mnyama wa 666. Lakini japokuwa hapo mbele tu tutamuona naye alikuwa 666 naye na alikuwa ni nani? Hebu isome sasa polepole, itaingia sasa.
Yeah. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahala palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Na 60. Hello? Mstari wa 7.
Kulikuwako na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka.
Hello? Endelea.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Hello? Mahali pa nani hapa kuonekana tena mbinguni? Pa joka. Joka anapigana na malaika. Sawa? Na yule joka hakushinda. Sawa? Wanapigania wapi?
Halo? Wanapigania wapi? Mbinguni. Ngoja nikwambie, shetani joka anapigania mbinguni. Umeiona hiyo? Yuko mbinguni. Umenielewa? Yuko mbinguni. Anazichapa. Ni nini kimesababisha wasichape? Anamtaka mtoto. Kwa nini anamtaka mtoto? Kwa nini joka alikuwa anamtaka mtoto? Alikuwa anajua kwamba huyu ndio wokovu. Huyu ndio atakayeleta wokovu. Huyu ndio atakao watoa watoto wangu kutoka kwenye laana ya Torati. Hawa, yani wanavyokufa hawa, mimi naendelea kuwaua hivi na enjoy namna hii. Huyu mtoto atawatoa kwenye laana hii. Na kwa sababu huyu nimeshajua ni huyu, lazima nimuue. Biblia inasema, ukiendelea kusoma huko, ukiendelea pale mbele, tutaendelea kusoma, tutasoma mtaona. Anasema kwamba nyoka alipoona kwamba ameshindwa, akatoa mto, sijui ukafanya nini, akauachia upitie vyote. Nyie mnajua Herode alichofanya. Aliua watoto wa kila aina. Watoto wote wa kiume aliwaua. Ukisoma hapo mbele utaiona hiyo story. Kwenye Ufunuo inafunuliwa. Hebu tuisome muone Herode alichofanya. Nyie mnaisikia huko kwenye hadithi, lakini huko kwenye Ufunuo inaonekana vingine.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini ya malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme na wa Mungu wetu, wa malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Hello? Ametupwa Ametupwa chini.
chini.
Alitupwa chini kwa nini? Nini kilitokea yeye akatupwa chini? Ha? Alishindwa kufanya nini? Alishindwa kumuua mtoto. Yaani alichoshindwa ni kumuua mtoto. Kilichopigwa ni kwamba shetani anataka kumuua mtoto, malaika wanamuokoa mtoto. Maana mtoto akizaliwa tu akafanikiwa, shetani ameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu kutakuja wokovu. Kwa sababu ile hali ambayo mmeisikia hapo inasema yule awashitakie ndugu zetu mchana na usiku haitakuwepo. Kwa nini? Mtoto akisha kwenda kwenye kiti kule kukaa, hakuna ushtaki.
Hakuna tena mashtaka.
Hakuna mashtaka. Yaani kuna mambo tu, mpeni neema tu. Neema tu. Neema tu. Na shetani hataki watu wapokee neema. Sasa kwa sababu sasa neema ipo mbinguni, mahala pake shetani haipo mbinguni. Kwa sababu kazi ya shetani ni kushtaki tu. Tumeisoma hapo sasa hivi. Kazi ya kushtaki ni kufanya nini?
Kushtaki.
Ni kushtaki tu. Endelea kusoma hapo tumuone alichofanya baadaye jamaa huyu.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tulia hapo hapo. Shangilieni enyi nanyi mfanye nini?
Mkaao humo.
Kuna watu wanakaa kwenye hiyo mbingu. Nikumbuke hapa tumetoka sasa hivi, mtoto alipozaliwa tu akanyakuliwa hata mbinguni, lakini yupo ananyonya maziwa ya Mariamu. Anashangilia yuko mbinguni. Kwa hiyo inawezekana wewe upo hapa lakini uko mbinguni, lakini inawezekana pia uko hapa. Mmoja anyakuliwa, mmoja aachwa. Si umeshasikia hiyo? Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ndio hii issue. Hii ndio issue inayozungumzwa, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Yaani mmoja aingizwa mbinguni, mmoja aachwa hapo hapo. Lakini wote wako hapo hapo. Wote wako hapo hapo. Yaani mnapiga tu story, vipi Yohana, mambo vipi? Lakini kumbe Yohana yuko mbinguni, alafu mimi niko chini, unajua? Mimi joka akija ananipiga, lakini joka akienda kwa huyu hampigi. Ndio maana hapa neno linakuja anasema ole wenu ninyi mlio katika nchi. Hebu soma hapo. Ai! Anasema ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa nini? Wale walioko katika mbingu hawawezi. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Wako mbinguni. Hawa watu wako mbinguni hawawezi.
Sijui kama nimeongea sana.
Umetulia.
Hakuna hukumu ya adhabu. Tumalizie hii 12 alafu tunakuwa tumepata tu wakati mzuri wa leo.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati. Ukichukua wakati mmoja na nyakati mbili zinakuwa tatu, na nusu ya nyakati ni miaka 3 na nusu. Amepelekwa nyikani wapi? Misri. Akae huko. Alipelekwaje huko? Alipewa mabawa ya tai aruke aende huko.
Wakati wa nyakati na nusu ya wakati
Kwani kilitokea nini? Kweli aliruka na mabawa ya tai? Hamna, ni malaika tu alienda kumwambia Yusufu, mchukue mtoto na mama muondoke muende. Tuendelee.
mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto,
Halo? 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 Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma yule mwanamke maji kama mto.
amfanye kuchukuliwa na mto ule.
Afanye kuchukuliwa na mto ule. Yaani maana alimtafuta kumuona yuko wapi, akasema hapa dawa yake hapa ni kuua watoto wote wa chini ya miaka 3, wote wauawe, kwa sababu ndani ya hao watoto huyu mfalme yumo. Vita ilikuwa ni kumtafuta mtoto. Vita ya mbinguni ya Mikaeli na shetani ni kumtafuta Kristo. Shetani alijiinua. Alijiinua kwenda wapi sasa? Yaani I wish ningepata nafasi tukatembea mpaka huko kwa Ezekieli tukamuona jinsi anavyozungumza hayo maneno. Lakini tutapata semina nyingine ndefu tu siku moja. Tuendelee kusoma, tunamaliza tu 12 alafu hivi.
Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake,
Halo, nchi. Yaani anazungumza habari, ni malaika ndio alimsaidia mwanamke, lakini anazungumza habari ya nchi, ni lugha za kinabii. Anasema nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule.
kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
Halo? Halo? Ndio tunasoma habari za kina Stefano. Umeelewa? Ndio tunasoma habari za kina Stefano wakachinjwa pale. Wakina Petro, wakina nani, ndio hiyo unaona wakina Petro, yani Petro anasema, bwana mimi bwana wangu alisulubiwa hivi, mimi nasulubiwa hivi. Umeelewa? Nani anafanya hayo mambo yote?
Joka.
Joka. Joka. Yaani kesho tutakapoendelea mtaona vitu vikubwa sana vya ajabu. Tutakapoenda, maana hapo tukifika tu hapo 13 tunaenda kukutana na 666, sijui imefanyaje. Malizia hiyo.
Joka akakasirika, akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Tuishie hapo. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Nani akasimama juu ya mchanga wa bahari? Joka. Sasa kesho tutajifunza kusimama juu ya mchanga wa bahari maana yake ni nini? Alikuwa anafanya nini? Amen. Exactly ni masaa 2 kasoro kama dakika 20. Amen. Mungu amewabariki sana. Yesu anapozungumzia mwisho anazungumzia habari ya hekalu. Sawa? Akazungumzia habari ya hekalu kubomoshwa. Kubomoshwa. Amen. Jiwe lisisalie juu ya jiwe. Yesu akazungumza hichi, alafu wanafunzi wake anasema, haya mambo yatakuwa lini? Nini dalili ya kuja kwako na mwisho? Lakini kilichokuwa kinazungumzwa ni kubomosha hekalu. Kwa hiyo tukakuta kumbe unapoongea habari ya kuja kwa Yesu, unapoongea habari ya mwisho wa dunia, automatically unaongea habari ya Kubomoshwa kwa hekalu. Watu walikuwa wanaenda hekaluni wanasujudu, wanaamini kwamba wale makuhani ndio wenyewe, wale ndio wanaweza. Unajua Yesu alivyokufa msalabani mpaka anaondoka, tempo yote, yani mambo yote ya kikuhani yalikuwa yanaendelea kufanya kazi. Unajua hicho? Yaliendelea kama kawaida, kuhani mkuu alikuwepo, ibada zote zilikuwa zinaendelea, watu walikuwa wanaendelea kuchinja kama kawaida. Leo hii amwambiage Wachaga wanaenda kwa kuchinja, unasema wanafanya uchawi. Wayahudi walikuwa wanafanya uchawi kuliko huo. Hukumu ya dunia hii imeanza. Mwanzo kwanza anasema hukumu ya dunia hii ipo. Sawa. Mkuu wa dunia hii atatupwa nje. Hiyo Yesu anazungumza, hajaenda msalabani. Anasema hukumu sasa imefika, imeanza. Lakini mpaka leo dunia inasubiri, sijui itakuwa lini siku ya hukumu. Si jamani, tumuogope Mungu.
E Bwana, nahitaji macho ya roho, maana haya ya mwili yananidanganya. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Neno lako linasema, jicho langu likiwa safi, mwili wangu wote utakuwa na nuru. Nipe macho, nipe macho nione, macho